E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mabantu Diamond Platnumz pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Tunafahamu jana bwana, kulikuwa na moja kati ya show kabambe sana, show kubwa, show matata huko jijini Mbeya ambayo ilikuwa ni ya Wasafi kwa ajili ya Wasafi Bet, na waliambatana pia na wasanii wengine wengi kina Mabantu, kina Young Lunya, kina Barnaba na wengine wengi kadha wa kadha. Sasa kitu ambacho bwana kilitokea ni kwamba Mabantu tunafahamu kuna wimbo ambao wameshirikiana na Harmonize, walishirikishwa ile inaitwa ni Star Remix, au sio? Ya, mi mwenyewe Star. Kwa manake tunafahamu Deka. Deka ni ngoma ambayo huyu Harmonize aliwashirikisha Mabantu, ngoma ambayo inaitwa Deka na tunaifahamu sana, ngoma fulani hivi safi. Anamwimbia mle ndani Kajala, anasema kwamba ametoa range Kajala 1 na Kajala 2, wewe umetoa Kalaki 2 alafu unaanza kuuliza na change. Anasema mwanamke ni kudeka bwana, so Kajala deka deka deka, au sio? Sasa ile ngoma bwana, siku ya jana Mabantu si wamo mle ndani, Harmonize aliwashirikisha. Kwa hiyo sasa wao pia wakaamua kuipiga pale Mbeya kwenye hiyo show ya Wasafi, ngoma ya Deka. Vibe la watu lilikuwa ni kubwa mno, watu walipagawa kwa kweli, watu mzuko kwa panda, si unajua tena manake kama timu pinzani au timu fulani ikileta kitu kwa timu fulani, manake shangwe lile linakuwepo ni kubwa sana. Kwa hiyo waliposikia sauti ya Harmonize pale kwenye jukwaa la Wasafi kidogo mashabiki walipagawa na shangwe lilikuwa ni kubwa. Mabantu wakawa wameua sana ile show. Sasa mjadala uko umeibuka bwana kwamba hii imekaaje hii? Anasema kwamba wengine wanasema kwamba Mabantu sijui kama wataitwa kwenye show nyingine ya Wasafi, maana jana hawakuona ngoma nyingine yoyote ya kuperform mpaka wakaperform Deka. Anasema DJ kawaponza, DJ kawaponza. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi. By the way, kwanza tuangalie hapo clip fupi ya show hiyo ya Mabantu ambayo walikuwa wameifanya huko. Juma Lokole ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa hapa kuja na kutetea na kusema kwamba sisi sio Waswahili, tunapiga mpaka nyimbo za Alikiba, Cheketua na Barnaba. Anasema waimbe tu vijana, sio shida zetu, Morogoro wapo kama kawaida. Unaona bwana. So Juma Lokole anasema kwamba kwenye listi ya wasanii ambao pia watakuwepo hata Morogoro, basi hawa Mabantu wapo. Morogoro Mabantu wapo. Anasema mbona hata Cheketua ya kwake Barnaba amemshirikisha Alikiba, mbona ilipigwa? Sio shida zetu. Kwa sasa kwamba za Kiba mnazipiga hata kwenye TV yenu, za Konde Gang wote ampige, sio Cheketua, kwamba sio Cheketua tu hata albamu mlipromoti, kwamba sio Cheketua tu hata albamu mlipromoti Alikiba. Anasema kwamba lakini Konde Gang wote mmewatenga. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Lokole, hapa tunazungumzia Jeshi Teacher Tembo Harmonize. Anasema usituambie habari za Kiba, Kwanza umeona huo umati ulivyoimba hilo goma? Anasema aisee, huyu ndo jeshi. Kwa sababu kwamba Juma Lokole wacha shobodundo. Anasema kwamba umeulizwa kama wapo Morogoro au vipi? Hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba Juma Lokole, ila nyimbo za Konde Gang kwenye TV yenu wala redio hampigagi, mna roho mbaya sana, sasa hivi mnajifanya eti mna roho nzuri kwenye show. Akaja akasema kwamba Juma Lokole, mbona kama imekuwasha hii habari? Kwa sababu kwamba Juma Lokole meli ishazama, ishaanza kuzama, ndio maana mnaweweseka. Kwa sababu kwamba Juma kwenda huko inawauma, pumbavu nyie, konde kama maji usipokunywa lazima utayaoga. Kwa sababu kwamba Juma Lokole, asante studio, kunywa soda nitalipia, mjombo umeshafika. Anasema kwamba au tuongeza sauti kwa wapinzani nini, swaini kabisa. Anasema nakupenda Juma Lokole. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba kwani kuna ubaya jamani, japo muda mwingine utasema kama wametumwa vile. Yakaja akasema kwamba watu wewe raha kama nini yani. Kwa sababu kwamba mziki burudani jamani sio vita, wataitwa vizuri sana huko pengine. Kwa sababu kwamba ila nyimbo ya Deka ilikuwa na vibe zaidi ya Nawaza. Unaona bwana, so watu wanaona kama hapo lilipopigwa goma la Deka kila mmoja alivaibika. So anasema goma la Deka lilikuwa na vibe kuliko ya Nawaza kwake Diamond Platnumz. Akaja akasema kwani show ya Diamond Platnumz mbona sielewi nyimbo ila nyimbo hiyo mabantu ameua sana. Yakaja akasema Diamond Platnumz angekuwa na roho ya hivyo asingekuwa bilionea. Yakaja akasema huyo ndo Bakhresa bwana, cheki umati ulivyoitikia. Kwa sababu kwamba hilo goma wao si wapo humo, kwa nini wasiruhusiwe kuiperform? Diamond Platnumz hajafikia utoto wa namna hiyo. Kwa sababu kwamba na nyinyi mnajua kuforce ushindani aisee. Anasema ambao haupo, kwani hiyo Deka si mabantu wamo ndani. Sasa kipi cha ajabu? Kwa sababu kwamba kila kipande alichoimba Harmonize ndio kipande pekee walichoimba mashabiki mwanzo mwisho, kama Harmonize yuko hapo jukwani. Kiufupi Harmonize hapa Bongo anakubalika sana, sema kuliko hata Mondi. Anasema kwamba anasema cheki Mondi alivyoimba watu hawajaimba hata kidogo, lakini walivyopiga goma la Deka watu wameitikia. Akaja akasema kwani ulitaka wasiimbe wakae kimya wakati mabantu wako wanaimba nyimbo wao pamoja na Harmonize? Kwa sababu kwamba anasema Hamo kwa sasa yuko juu kuliko Mondi. Yaani maana yake ukimtoa Harmonize na Marioo anafuata Mondi na Alikiba. Sijui unanielewa. Yakaja akasema kwamba yuko juu kwa kipi labda? Kwa sababu kwamba sio kwa hela, kwa kutoa ngoma kari. Yeye na Marioo miaka hii miwili wametoa vyombo vizuri sana. Anasema kwamba hata Baba Levo mwenyewe alikubali. Kwa sababu kwamba ngoma kali zinajulikana kwa streams na sio kwa mdomo tu. Yakaja akasema kwamba huyo ndo anaitwa Jeshi bwana. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz sio binafsi kama hao machoko wengine. Au mwingine akaja akasema kwamba ila watu wamefurahia sana, yani wameimba kwa furaha sana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mlitaka mabantu wasiimbe nyimbo wakati na wao wameimba na wanamiliki. Huyu akaja akasema kivipi sasa wanaimiliki? Akaja akasema ngoma alizoshiriki Harmonize ndo zinazoleta shangwe kubwa zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima zipigwe maana show ilianza kupoa.